Mnamo siku kadhaa zilizopita, uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza ulisemekana kuwa na gundu la gasi na fujo, hususan baada ya kipenga cha mwisho kusikika bila kujali aina ya timu. Lakini ya leo imekuwa ni gumzo mtaani. Eti kuna baadhi ya watu wameingia uwanjani humo nyakati za jioni na kukata vipande vichache vya zulia lililotandazwa maeneo hayo na kuitwa uwanja wa michezo na kisha kutokomea navyo. Kulingana na afisa michezo wa jiji la Mwanza Mohamed Bitegeko, anasema hiki ni kitendo cha kusikitisha ikizingatiwa kwamba uwanja huo ni mali ya serikali.
Kidogo kuna uharibifu umefanyika katika uwanja wa Nyamagana. Katika hali isiyotarajiwa, kuna kipande cha nyasi bandia kimekatwa katika uwanja. Kitu ambacho kwetu tunaona sio kitendo cha kiungwana. Kwa mujibu wa maelezo ya mlinzi, anasema kuna watu walikuja wakaomba kuingia jioni baada ya mazoezi kuwa yamekwisha hapa. Baadaye walivyotoka yeye hakujua kilichoendelea mpaka ilikuja kugundulika kwamba kuna kipande cha uwanja kimekatwa. Kwa hatua tulizozichukua, mhusika hajabainika, isipokuwa tumechukua RB polisi na hatua zingine za kisheria zitaendelea. Maelezo hayaeleweki ni nani halisi, nashindwa kumtaja moja kwa moja, lakini kwa mujibu wa maelezo ya mlinzi ni watu ambao hawafahamu, kwa sababu anasema anawaona wanafanya mazoezi kila siku hapa watu tofauti tofauti.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula anasema waliohusika katika zoezi hilo la kishirikina lazima watafutwe na kufunguliwa mashtaka mara moja.
Kwanza ni kweli kwamba lazima wadau wa michezo wote wa Nyamagana, mkoa wa Mwanza na viunga vinavyozunguka jiji la Mwanza lazima wafahamu kwamba viwanja hivi ni gharama sana, na sisi kama Nyamagana tumepata tabu sana kupata uwanja huu. Watakumbuka imetuchukua muda karibia miaka miwili, miaka mitatu nyasi hizi kuja, na ni wasihi tu wana michezo kwamba kitendo cha imani za kishirikina zilizopo kwenye michezo zisiingie katika kuharibu miundombinu ya viwanja. Kitendo cha kuja kuchukua kukata vipande vya nyasi za bandia, maana yake ni kwamba wanaharibu kabisa uwanja huu wa nyasi bandia. Na kwa kweli sio rahisi kusema, lakini kwenye hili hata kama ukiwa mwakilishi wa wananchi hupaswi kuogopa kusema. Inabidi niseme na nikemee kabisa kwa sauti kubwa kwamba kitendo hiki hakikubariki, na huyu aliyehusika atakapopatikana na kujulikana lazima achukuliwe hatua kali. Viwanja hivi, narudia tena kusema, ni gharama, tumekipata kwa tabu, tumehangaika sana, takriban miaka miwili mpaka mitatu ndio kiwanja hiki kimekamilika. Kwa hiyo tutashangaa sana wadau wa mpira ambao wachezaji wanaingia humu kucheza, washabiki walioko nje na wanaojiita wataalamu wa uongo kuja kukata nyasi hizi na kufanya kwamba wanaenda kufanya ushirikina. Kitendo hicho hakikubariki na kisirudiwe tena. Tunaweka ulinzi mkali kuanzia sasa kuhakikisha yoyote atakayeonekana wakati ligi hizi zinaendelea achukuliwe hatua kali za kisheria.
Kutoka uwanja wa michezo wa Nyamagana jijini Mwanza, nikiripotia MCL Sport, jina langu Jonathan Musa.